Aston Villa dhidi ya Man United kwao Kiamboni. Mchuano huu inaonekana mmepata Aston Villa wakati mbaya, maanake Man United wanaonekana wanamsurua matokeo bora.
Naam, tukiangalia mechi sita zilizopita za Man United wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa, nikimaanisha kucheza vizuri namaanisha wamekuwa wakipata ushindi venye inavyotakikana, lakini uwanjani venye wanacheza wajakuwa wakicheza vizuri. Na tukiangalia vizuri tangu Michael Carrick apone kwenye lile jeraha alipata katika mwanzo wa msimu, amecheza hizo mechi sita na unaona kuna tofauti kidogo, Man United wameanza kupata zile results venye zinatakikana.
Kurejea kwa Michael Carrick ilikuwa kama ni dua jema sana kwa timu ya United, maana hususan kwa sababu wamekuwa na msururu wa ushindi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia pia mchezaji kama Angel Di Maria anarejea, na ukiangalia timu ya Aston Villa ina majeraha. Na kando na kwamba atacheza nyumbani, je, wahisi kwamba Paul Lambert huoni kama kuna shinikizo kwamba hana kikosi dhabiti cha kuhimili pengine mashambulizi ya United?
Kwa ujumla timu ya Aston Villa hawana wachezaji wa kutosha, kwa sababu hata kama Angel Di Maria angekuwa ama angekuwa, kama Luke Shaw angekuwa ama angekuwa, ukijaribu kutofautisha timu ya Manchester United na Aston Villa kuna mpaka mkubwa katikati.
Marcos Rojo wa wote. Wajua, ukiangalia pia timu ya Aston Villa bila Philip Senderos, Joe Cole, Ashley Westwood, Libor Kozak, Tom Cleverley ambaye kwa uhamisho ni mkopo, maanake mchezaji wa Man United.
Ni mkopo. Ndio.
Kutakuwa na pengo pale hasa katika ile sehemu ya katikati, kingo cha kati pale. Je, ni yapi ambayo pengine Paul Lambert anafaa kutilia maanani?
Kocha wa Aston Villa ni lazima aende kwa zile vitu tunaita kama basics. Lazima ahakikishe wasifungwe mapema. Dakika 15 20 za kwanza wahakikishe kwamba Manchester wasipate bao.
Naam.
Alafu kwa sababu wanacheza nyumbani, wajaribu kuona kama ile defense ya Manchester inaweza toboka kidogo, wajaribu jaribu waone kama, kwa sababu pia wanacheza nyumbani na mashabiki watakuwa pale kuwasaidia
Haraka haraka. Bila shaka mchezo kwa utuzo. Je, ubashiri wako mchuano huu?
Ushindi ni wa Man U mabao 3-1.
Bila shaka ni kauli ya mwenzangu Harold Ndege kwamba Man United watatamba. Lakini je, kauli yako ni ipi? Tuma ujumbe, sema nasi SMS game 79079 ama uende kwa sportspesa.com tueleze, je, ni timu gani itakayotamba? Ni vijana wa Paul Lambert ama ni vijana wa Louis van Gaal?